Amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, alkabairu, madhambi makubwa, alishraku billah, dhambi la kwanza ambalo ni mama katika madhambi yote ambayo ni makubwa ni pale mwanadamu anapoamua kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Nini maana ya shirk? Shirki maana yake antajala lillahi nidda, ni kwenda kujalia pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala Mungu mwingine. Unapokwenda kulifanya hili, tambua kwanza umemshirikisha Allah jalla fi ula, pili ujua umefanya shirki ambayo ni kubwa, tatu shirki hii uliyoifanya imekutoa ndani ya Uislamu, unatakiwa utamke tena shahada urudi ndani ya Uislamu. Na hili ni jambo ambalo leo limebobea kwa watu. Sio lazima umshirikishe Allah kama vile walivyokuwa wakishirikisha watu wa zamani au wa nyuma, ya kwamba wanayaabudu masanamu. Hapana, shirki ipo sampuli mbalimbali. Leo mathalan, itakapokuwa shida zimekuzonga, tabu zimekuzunguka, balaa, matatizo, ukaona ya kwamba haya siyo ya Mwenyezi Mungu, haya yanatoka kwa wanadamu ambao wananiangalia mimi kwa macho mabaya, ukaamua kwenda kwa mganga, tayari umemshirikisha Allah jalla fi'ula. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema katika maneno yake matukufu, man ata arrafan au kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yoyote ambaye atamuendea mganga au atamuendea yule ambaye anadai anajua elimu iliyofichika wanadamu wengine hawaijui isipokuwa yeye, akamswadikisha akamuamini kwa yale ambayo atamwambia, basi amepinga na kukufuru alichoteremshiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume ameteremshiwa nini? Mtume kateremshiwa Al-Qur'an, na Qur'ani ndiyo ambayo inasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mwenyezi Mungu hamsamehi yule ambaye mwenye kumshirikisha. Nani? Ni yule ambaye alikuwa katika uhai wake anamshirikisha Allah jalla fi'ula, akafa ndani ya ushirikina wake. Allah mtu huyo hawezi kumsamehe, na anasamehe dhambi nyingine kinyume na ushirikina. Sasa leo utakapoamua kwenda kwa mganga, ukaenda kuyapeleka matatizo yako kwa mganga yule, mimi nimekuja pale kazini, naona kuna jicho la hasad, kuna watu ambao wananiangalia vibaya, naomba unipe kinga ambayo itaweza kunidefend, itaweza kunilinda. Mganga yule akakutengenezea hirizi, ukaamua kuivaa, ima kwenye mkono, ima kwenye shingo, ima kwenye kiuno, au mahala popote kwenye mwili, tambua tayari unamshirikisha Allah jalla fi'ula. Kwa sababu gani? Mtume anasema man allaqa tamimatan faqad asharaka, yoyote ambaye ataamua kufunga hirizi, ataamua kuvaa kitu akiwa na lengo, kile kitu kinamlinda, kinamuhifadhi na kumuepusha na macho mabaya ya watu, atambue mtu huyo amemshirikisha Allah. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo ni mama katika madhambi makubwa, al-ishraku billah, ni kumshirikisha Allah jalla fi'ula. Jambo la pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wa uququl walidaini, na kuteta na kugombana na kuzozana na wazazi wawili, katika madhambi yaliyokuwa makubwa ambayo Allah jalla fi'ula anayachukia na kumchukia mwenye kuyafanya madhambi hayo, Uququl walidain ni pale unapokwenda kugombana na kuzozana na wazee wako wawili. Wa qatlu nafs, ama dhambi la tatu na kuua nafsi. Leo hii imeenea, unakuta watoto wa kike wanakwenda kufanya umalaya, wanafanya kazi ya udangaji na kuzurura, wanabeba mimba kwa bahati mbaya kama wanavyosema. Leo kiumbe kiko ndani ya tumbo lake, anakwenda kunywa dawa, anakiua kiumbe ambacho hakina makosa, au anasubiria mpaka mtoto yule anamzaa, kisha anakwenda kumweka kwenye gunia na kwenda kumtupa kwenye dalala. Kwa nini unamuua mtoto ambaye hana hatia? Ndugu yangu katika iman, kesho utakwenda kujibu swali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Swali gani? Allah anasema ndani ya Qur'an, bi ayi dhanbin qutilat, ni kwa dhambi gani kiumbe hichi kimeuawa? Lakini leo watu wanauana pia kwa sababu ya mali. Mzee ameacha mali, ima ni watoto watatu ama wawili, mmoja akaingiwa na tamaa ya kwamba anahitaji ile mali kurithi peke yake, anaandaa mpango ambao ni mbaya wa kwenda kumdhuru ndugu yake, wa kwenda kummaliza ndugu yake kwa tamaa ya kilimwengu ili aweze kubaki na mali ile. Leo watu wanauana kiholela. Walyaminu alghamus, mwisho kabisa ni kiapo ambacho kwamba cha uongo, kiapo ambacho ni cha dhulma. Leo mtu amedhulumiwa na wewe umeona wazi kadhulumiwa, akahitaji uende ukatoe ushahidi, utoe ile haki ambayo umeishuhudia na kuiona, bimaana anahitaji utetezi kutoka kwako. Lakini leo unanunuliwa kwa thamani ambayo ni ndogo kwa yule ambaye aliyemdhulumu yule ambaye unatakiwa umtetee, anakupa hongo, anakupa fedha, unakwenda kuwapa na kutoa ushahidi wa uongo. Ndugu yangu, hili ni katika dhambi kubwa ambalo yaumal qiyamati utakwenda kulijutia. Hadithi hii kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 6675. Wajhu dalala, tuangalie mwongozo wa dalili katika hadithi hii. Fi qawlihi, katika neno la Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa uququl walidaini, na kugombana na wazazi wawili. Dalilun ala anna isyanahuma, hii ni dalili ya kwamba unapokwenda kuwaasi, unapokwenda kinyume na wazazi wako wawili katika yale ya sawa, kabiratun min alkabairi, hili ni dhambi kubwa miongoni mwa yale madhambi makubwa. Unapowaasi wazazi wako wawili katika yale ambayo yanamridhi Allah jalla fi ula, katika yale ambayo yanamridhi Mtume sallallahu alayhi wasallam, tambua umewaasi wazazi wale wawili, lakini umefanya moja katika madhambi ambayo yaliyokuwa makubwa. Nenda kwenye kitabu Al-Mafatihu fi Sharhi Al-Masabihi Lilmadhhari, kitabu nambari 1, ukurasa 137.